Na karibu ndugu mtazamaji wa Didas TV. Mimi ni Bisho Machozi na upande wa nyuma wa kamera ni Wilson. Tuangazie uso huko Kabare, Katana na Walungu ambako wazalendo wa sehemu hiyo wanadai wako tayari kupambana na adui na hivyo wanaendelea kujipiga vifua kupambana na adui ambaye anaendelea kuzorotesha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan na sehemu hiyo au sehemu hizo ambazo zinalinganishwa kama vile shamba la vita. Kamanda mmoja wa wazalendo alionekana akitoa video akijigamba na kusema kwamba wako tayari kufukuza adui mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tazama video alivyokuwa akisema kwa ujasiri.
Kota katikati wana. Alors, tuko déterminé. Munyarwanda upende usipopenda tutakupika na utarudia kwenu. Aba biana banaacha manyumba banaacha vyote juu kupigania bulongo. Tunayua ile milima yote na yala. Munyarwanda ujitayarishi, tunataka kubatiza kwa moto. Tunaomba bakongomani bote, kila mwenye ko murezo ya M23 toke amo. Sababu tukishaua mamba yenye ko mosea, tutarudia tunafungula boma, tuanze tusenge bulo manyoka ba kidogo kidogo. Kila mwenye ko na mgulu mule mu M23 ajitoshe. Sababu tunakuya na moto makali. Liberateur Daudi anakuya. Simba tu Mubangu anakuya. Nata achilia maumbwa zangu zifanye kazi. Tuna adresse message kwa chef de l'État baba yetu, ku gouvernement, ku population congolaise, grand patron wa wazalendo. Mutusaidie, msituchoke. Kama tunabakosea mnatusamee. Lakini mtu akawa na njala hautaweza kupiga risasi. Inaomba mtusaidie kwa chakula, kwa maji na kurenseignement. Tukakuwa na ungano ndio tutapiga adui na tumurudishe kwao. Sababu adui anakuja kunyang'anya budongo. Na mwenyewe anakuja kunyang'anya budongo anaanziaka kwanza kwa jeunes, bababa na bamama. Mfano yuko Nord Kivu Bunagana, bana installer hapo population, Goma bana installer hapo population, mpaka gisi banafika maeneo za Sud Kivu zote bana installer hapo population. Alors hatupende bile vitu bifike huko. Tulisha kuamua na Mungu anatuamuria na mababu zinaturuhusu sasa tulibere le peuple yetu yeko kule. Mouvement EPLTC inacheza kabumbu Katana. Depuis juzi tunapika pale na tunarécupérer masiraha. Yeye inaongozewa na commandant secteur Tapis Rouge na Maître Accent Ombeni. Alors, kwa hii EPLTC kuna wika huku mu territoire ya Walungu, tuko na imani kama msiku kidogo tuko na kanyaka Bukavu. Adui Kagame, ujitayarishi, tuko tunakuya kule. Tutafete na wewe mafete zimoya pale kwako. Sababu trop c'est trop. Na tunakwambia kila match yenye iko na aller inakuwa na retour. Tunaingia ku retour. Majeshi mko tayari? Tayari. Kumpiga Kagame? Ndio. Mko tayari tupiga Mnyarwanda? Ndio. Tumsindikize kwao? Ndio. Morale iko? Ndio. Asante sana. La patrie ou la mort, nous vaincrons. J'ai dit, je vous remercie.
Raia walio wengi wanaendelea kujiuliza, je, wazalendo wana zana za kutosha ili kukabiliana na adui ambaye anaendelea kuzorotesha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kufuatia hali hiyo, kiongozi mmoja wa shirika la kiraia mjini Baraka aliongea siku chache zilizopita kwenye mgao ulioonekana hapa Baraka ambao wazalendo walikuwa wakinufaika mgao huo kutoka wanabunge wa tarafa la Fizi. Aliomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingilia kati swala hilo ili wazalendo wapate zana za kutosha na kupata nguvu ya kupambana na adui. Tazama alivyosema.
Karibu. Mpatie micro wewe. Benu ese Ebalo. Benu Ebalo. Mheshimiwa Meya wa jiji wa Baraka, Mheshimiwa wabunge au wa représentant du peuple mu territoire ya Fizi ambapo muko le 4 eli, waheshimiwa wandugu wote ambapo wako hapa, raia na wazalendo wote ambapo wanakuwa wanatetelea nchi, Ni kwetu sisi kwanza kutosha shukurani zetu za dhati kwa nyie wote ambapo leo tumekusanyika hapa kwa seremoni ya kupatia wazalendo vitu ambapo wabunge wa nchi yote ya Kongo ambapo wametolea kwa wazalendo. Ile tunapiga aksanti kwenu. Ni kwa hiyo kusema kwamba sisi kama mashirika ya kiraia katika jiji la Baraka tunashukuru hii hali ambapo wabunge mnaonyesha, na tutakuwa na marekomandasio ambapo tutaenda nazo kwa haraka kufatana na muda. Ya kwanza ni kuomba ambapo umesikia kuna wamama ambapo sasa hivi wanahangaika, ambapo ni wazee wa wazalendo ambapo walitombe mu champ de bataille ma mu champ d'honneur. Kwa hiyo tunaomba muplaide ku niveau national kama warepresenta wa peuple, kama vile vile mnarepresente wale wazalendo kwenye ubunge, ili kukue prise en charge générale ya wazalendo mu territoire ya Fizi, Uvira au mu province yote ya Sud Kivu na Nord Kivu, kwa sababu wanakufia nchi na lazima nao pia wapewe franga kama jinsi wanavyolipa FARDC ili nchi izidi kukingwa. Ni hiyo pia recommandation ya pili ni kufatana na gisi wa mama wamelalamika, waheshimiwa wabunge, mwende kuplaider kwa assemblée, kwa sababu ni nyinyi ndio sikio letu, nyinyi ndio jicho na kinywa kule kwa assemblée. Ni kuangalia mamécanismes gani inaweza kufanyika ili kukue prise en charge générale ya wale wote wa mama ambapo waliachiwa na wale wazalendo ambapo walitombe ku champ d'honneur au champ de bataille pamoja na watoto, ili nao walelewe kama wengine ambapo wako na wazazi wao. Ni ile ambapo tunawashukuru na isiwe ya kwanza kufika hapa kuongea na raia na kusaidia wazalendo, na ya mwisho ni kwenda kuplaider kwa ministre wa défense na président wa république, ni kwamba hatuna vifaa na nchi iko inaendelea kuvamiwa, ni lazima waoccupe wazalendo, na sisi tutashukuru. Asante.
Sina mengi ya kuendelea kukujuza ndugu msikilizaji, mtazamaji. Mimi ni Bishu Machozi na upande wa nyuma wa kamera ni Wilson. Kwaheri.